Na kwingineko, nyufa zimeibuka katika chama cha ODM baada ya Rais William Samoei Ruto kuwateua baadhi ya vinara wa chama cha ODM katika baraza lake jipya la mawaziri wakiwemo Ali Hassan Joho, Wycliffe Ambetsa Oparanya, John Mbadi na Opiyo Wandayi. Wabunge kutoka magharibi ama kutoka mkoa wa Magharibi wamekashifu viongozi hao kwa kutumia maandamano ya vijana wa Gen Z kisiasa kujinufaisha. Emmanuel Kilongi ni mwanahabari wetu ambaye amekita kambi katika kaunti ya Nairobi.
Baada ya Wycliffe Oparanya, Ali Hassan Joho, Opiyo Wandayi na John Mbadi kujiunga na serikali ya Rais William Ruto baada ya wanne hao kupendekezwa kuhudumu kwenye baraza la mawaziri kama mawaziri katika wizara mbalimbali za serikali, kwenda kwao kunaonekana kukigawanya chama cha ODM kinachoongozwa na Raila Odinga.
We wish to reiterate that the position of the party as communicated by our Secretary General, who is Edwin Sifuna, earlier this week, that indeed the decision by our four comrades were personal and not as a result of any decision passed by the party.
We want to reiterate and want to be very clear that ODM is an organized party and has got very elaborate structures and elaborate decision-making process as enshrined in its constitution. ODM has always been people-centered, has always practiced social democracy, where everybody matters and where the welfare of the people of Kenya matters.
That I want to wish those who have relinquished their party positions to join government well. And I want to declare here that I will be offering myself to replace one of the leaders who has left the party.
Wabunge wa mkoa wa Magharibi wakisema kuwa viongozi wa ODM waliomezwa na serikali ya Kenya Kwanza, akiwemo Wycliffe Oparanya ambaye alihudumu kama gavana wa kaunti ya Kakamega, walichukua hatua hiyo kibinafsi wala sio kama chama cha chungwa.
That ODM party is like an army. Four of our generals and the brigadiers have deserted duty and they've gone to sleep with our enemy. It has no direction from the commander-in-chief, who is Raila Amolo Odinga. The party leader was abroad on a private visit, only to come back and find four generals and a brigadier have deserted duty and they joined the opposite camp.
Hata hivyo, wabunge hao wanadai kuwa waliojiunga na serikali ya Rais William Ruto baada ya vijana 43 wa kizazi cha Gen Z kuuliwa na maafisa wa polisi, huku Wakenya 71 kuuawa wakati wa maandamano ya Azimio kuishinikiza serikali ya Rais William Ruto kurudisha chini gharama ya maisha, kuwa ni wasaliti wa Wakenya.
So on matters ODM, those who accepted these positions, Gen Zs cannot come out to fight for you. And then you behave like hyenas. Gen Zs died. People died. Other Kenyans died because of this. You are not party to it. Why should you accept these positions? That is a show of greed. That is not the interest of the people. It is not what the people wanted. These people were never seen anywhere, not even protecting the interest of the Gen Zs. Why should they rush to take these positions? These positions, let Ruto as a person appoint his people. This is his government.
Chama cha ODM hakijaungana na chama cha UDA ama KK kwa muungano wowote. Kwa hivyo kwa wakati huu vile tunavyo, wamesaliti chama, wamesaliti wa Kenya, wamesaliti wale vijana ambao walikufa tangu mwaka jana.
Katibu wa chama chetu ambaye yeye ndio huweka nakala zote za mikutano wa NEC, mkutano wa CMT na mkutano wa parliamentary group ikiwa pamoja na NEC, amekanusha katakata.
A coalition government cannot be done in a convoluted manner. So if William Ruto decide to fire Oparanya, what will you do? If William Ruto Decides to fire Joho, what will you do as a party?
Katika mkutano mwingine tofauti, viongozi wa kutoka mkoa wa Magharibi ambao walichaguliwa kupitia vyama mbalimbali vya kisiasa wanasema kuwa wameanzisha mchakato wa kujaza pengo la uongozi ambalo limeachwa wazi na katibu mkuu wa baraza la mawaziri Musalia Mudavadi, spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula, Wycliffe Oparanya na Eugene Wamalwa ambaye alihudumu katika serikali ya Rais Uhuru Kenyatta katika bunge la 12.
Tumeona sisi kama viongozi wa sasa kwamba kuna pengo la uongozi katika upande ule wa magharibi. Kuna wale viongozi ambao wamekuwa kwa kule mbele, lakini tunaona kwamba masuala ya jamii hawayaangalii kikamilifu, na ndiposa tumejitokeza sisi kama viongozi ambao tuko sasa tuanze ule mjadala, alafu tukitoka hapa kuna mipango mingine ambayo tumepanga ili huu mjadala uendelee na watu pia waendelee kuhisi kwamba wao katika taifa la Kenya na pia katika nafasi katika serikali.
Tuliangalia chama, tumesema tukutane kama viongozi, the new generation leaders, tufanye analysis na pia postmortem, kwa sababu kuna emerging political alignments, na tukasema tuone ile interest ya jamii yetu iko wapi. Sababu tumefanya hivyo ni kwa sababu wale viongozi ambao wamekuwa tunaona hawajatuelekeza vizuri.
Hatuwezi kuwa tunaunda chama kipya, ni mchakato. Na unajua kama viongozi mnakutana kupata lunch tu, wakati mwingine kuna mama ambaye inaleta pamoja, sio lazima iwe tu kwamba ni kuunda chama. Kama ni vyama, vyama viko vingi.
As you know, even the governor and these members will tell you, Western has also seen a lot of the Gen Z protests, and they are raising critical issues that need to be addressed. And it is our hope and desire that out of this consultation and the meeting that has been proposed in Kakamega, we can all agree on what it is that we need to do as leaders living in this time.
Tawe sio ya magharibi peke yake. Tawe ni ile mambo tu ambayo ina challenge status quo. Bila mambo yapo tunakubaliana, bila yapo ambayo tunaona kwamba inaweza kufanyika katika njia nyingine, lakini leo haikuwa mambo ya Tawe.
There is a common indictment on everybody in leadership right now. I don't think it is just the people from Western. I think there is an acknowledgement across the board that we wouldn't have gotten where we are if there was leadership in the country.
Emmanuel Kilongi, runinga ya Magharibi, majengo ya bunge, Nairobi.